Tu hapa tukumbuke zama zetu.
Tikitaka safi sana. Naona tikitaka.
Maneno hayo, maneno
Ehe, ehe.
pa.
Ah, bro ukianguka mimi nitacheka. Kwema lakini.
Wanasema asiye na bahati habahatishi, na akibahatisha anaazirika. Hii inamhusu United na Liverpool. Yule atakayebahatisha ataazirika. Na mimi Jumatatu naye kinyago na kivua nguo hadharani, mtu atacheka, atalia, itakula kwake hiyo.
Msalimia Ambani, mwambie bwana Hassan Juma hata hajamsalimia, amemgotea sana huyo Ambani huyo.
Hamna salamu inshallah zitafika, na kama nilivyokuambia shabiki wangu, aliyekuambia pia na yeye kaambiwa, na leo sio njozi hapa, ni live, ni ukweli kabisa. Tumekuja kuhakikisha kama kweli yaliyosemwa ni ya kweli ama ilikuwa ni maneno matupu. Ndio tumekuja kibingwa na mabingwa upande wa kina dada, timu ya Lugari, upande ule wa wanaume ni timu ile nafasi ya pili, timu ya Solofa. Na hapo awali tulikuwa tumefanya mahojiano na makocha pamoja na wasimamizi, lakini kwa sasa nataka tumpate kocha yule upande wa timu ile ya kinadada, timu ya Lugari. Unajua kocha mwanamume katika timu hizi za kinadada huwa na changamoto nyingi. Majina yako na niambie safari ilikuwa na ugumu gani mpaka nyinyi kuja kutuzwa ama kupata ubingwa huu?
Naam, kwa majina naitwa Samuel Mhebi. Safari haikuwa nyepesi kwa maana ilibidi tumetoka kwenye nyanjani kule na timu za mtaa tucheze nazo ndiposa tuweze kufika kwenye kiwango cha kaunti. Haswa kwa upande wa constituency ilikuwa ngumu kwa maana kila timu ilikuwa yatafuta ile tiketi moja ya kwenda kuwakilisha eneo bunge katika eneo la Katuzi.
Je, mnaihakikishia vipi usimamizi wa hii wakfu baada ya kuwapatia jukwaa hili kwamba na je, na nyinyi mtatoa Kakamega timu ya kina dada kama kule Vihiga, Vihiga Queens ambao wanachukua ubingwa? Hebu mwambie yule msimamizi, labda atazidi kuingia na morali na Wakenya wengine.
Naam, na ningependa kuambia mkuu wa Wakfu wa Barasa kwamba atuamini kwa maana tuna uwezo wa kuja kubeba hata hii Kenya Premier League ya upande wa wanawake iwapo tu tutapata uhifadhi na sponsorship ambayo inawezekana, kwa maana sisi ni tuko kwenye kiwango cha shule na huenda rasilimali ziwe kidogo chache kidogo, lakini iwapo tutapewa basi akija atuamini tuna uwezo tu si ya kushinda Vihiga Queens bali ya kushinda Kenya Premier League upande wa wanawake.
Asante na hongera, muda na kila mtu apate tabaruk tabaruk.
Naam.
Sasa nahodha wa timu ile ya Solofa, nahodha kama tunaweza kumfikia, ndiye namuona huyu barobaro Shababu. Nasikia alikuwa ndio shina huyu, alikuwa engine yani, anasema maestro katika kile kikosi. Mlihisi vipi Biomba mpaka kufika finali na mkamaliza katika nafasi ya pili? Asiyekubali kushindwa siku zote sio mshindani, sio?
Kazi ilikuwa ngumu. Kwa majina mi niite Song Winston, mchezaji na captain wa timu ya Solofa iliyoweza kupiga fainali katika ubingwa wa Baraza Fernandez.
Mlipigwa 2-1, ni kitu mlikosea nini pale msipo nyinyi milioni 1.2?
Tuliangukia pale kwa kamba, ilikuwa ni concentration tu kidogo tu, tumelala tu kidogo tukapigwa bao. Lakini ubingwa wa mwaka huu najua tuko tayari na tuliona makosa yetu yenye tutaenda kurekebisha na itakuwa ngumu pia.
Unazungumziaje baada ya matokeo, wasimamizi kuandaa kwamba sasa mabingwa pesa wanapewa, scholarship zipo? Wewe kama kijana ambaye ndoto yako iko katika soka, unaona kuna mazuri mbele?
Kuna mazuri mbele. Shukrani kubwa namrudishia Baraza Foundation chini ya udhamini wa Fernandez Baraza. Tournament kulikuwa na ultimate prize ya 1.2 million kwa mshindi, namba 2 akapata 0.6, namba 3 akapigwa yake 0.3, alafu wa nne akaweza kupata 150,000, na hiyo ni pesa ambayo kwa team itaweza kusaidia sana.
Ukipewa nafasi sasa upande wa masomo, hiyo scholarship, ungetaka kusomea nini?
Kwanza mimi ni mwanafunzi katika chuo hiki, najua hili.
Okay. Kwa hivyo imekuwa ni advantage pia kwako.
Imekuwa ni advantage kwangu, lakini pia nakaribisha wale wachezaji wengine ambao wamepata nafasi. Hii ni chuo nzuri, watu watafurahia, na pia kuna mpira inapigwa huku, watafurahia.
Mpira iko inapigwa, mpira ile inapigwa hapa. Sikudanganye mtu. Asante sana. Na kwa sasa nitakuwa naenda kwa msimamizi. Yani sasa huyu ndiye yule alikuwa anaendesha kila kitu. Kombe la nyaka hilo. Bwana wetu, tuambie majina yako, alafu ndo swali langu la kwanza litaanza hapa bwana.
Hii ligi imesimamiwa na nani huyu alikuja na mpango huu mkubwa ambao kila mtu atafurahia, fedha nzito kwa washindi na scholarship, ndio maana tuko hapa sisi. Hebu niambie nani mwenye michuano hii?
Asante sana. Jina langu ni Omngala Edward, msimamizi wa Baraza Foundation. Wakfu wa Baraza, ni vile ningeweza kusema ni kwamba ukiona jengo ni ndefu sana, jua msingi wake kweli umekita. Na wakfu huu kweli tuna msingi imara, na msingi huu wetu ni Fernandes Barasa ambaye ndio mlezi wetu, ambaye ndio msimamizi wetu, na ndiye ambaye anatuelekeza na ndio team captain mkuu wa foundation yetu.
Mbali na ligi, mbali na hii ligi ambayo tumeiona na hama kubwa mliofanya ya kudhamini wale washindi, je, ni kitu gani ambacho mnakifanya katika hii Baraza Foundation? Hebu tuelezee kwa zaidi tupate kuifahamu.
Asante sana. Baraza Foundation ama wakfu kuu wa Baraza ilianza miaka chache iliyopita na imejengwa juu ya nguzo tatu muhimu. Nguzo la kwanza ni ile ya kusimamia maslahi ya watu wa jamii ambao hawajiwezi. Ndiposa unapata kwamba tuko na ile moto yetu kuu ambayo ni transforming life ama kuyabadilisha maisha. Pili, unakuja unapata kwamba tuko na nguzo la pili ambayo ni ya kuboresha na kusaidia kiuchumi, kuinua talanta na kujenga vipaji vya watu, kama vile ambavyo tunafanya katika hali ya mpira, tunafanya katika hali ya kuigiza, kutafuta zile wale ambao wanaweza katika kushiriki katika nyimbo na kwaya, na pia wale ambao wanaweza shiriki katika riadha. Zote hizo tunazifanya katika nguzo letu la pili. Na nguzo la tatu tunafanya hali ya utafiti kuweza kujua vitu gani ambavyo tunaweza kufanya katika ugatuzi wa Kakamega ili kuweza kuboresha maisha ya walimu, ya madaktari na watu wa jamii na ya hali ya chini ya maisha.
Mwaka huu ambao 2021 baada ya ligi hii, upande wa michezo mumeweka nini? Kwa sentensi moja ndio tumpate na bingwa.
Tumeweza kuona kwamba jinsi vile ambavyo mchezo inaweza kuinua na kuboresha maisha ya watu, kwa sababu tulikuwa na COVID na ingeweza kulemeza maisha ya watu wengi kule nje, lakini vile ambavyo Fernandes Barasa aliweza kutusaidia kuleta wachezaji zaidi ya 22,000 pamoja, tumeona na kujifunza kwamba inaweza kuboresha maisha ya watu. Kwa hivyo kwa kufanya hivyo, mwaka huu 2021-22 tumeona kwamba tunaenda kuinua zaidi wachezaji ambao wanaenda kushiriki, tuweke karibu wachezaji 40,000 ambao wanaenda kushiriki, na kwa kufanya hivyo tunaenda kusaidia kuboresha maisha yao.
Hapo katika akademia ambayo umesema mbali na ligi mnaanzisha akademia. Naam, niko naye bwana, nakwambia si ndoto. Huyu ni mshindi wa ligi kuu hapa nchini Kenya. Kitena ile bahati ile kile kikosi cha bahati 1998 FC Leopards mpaka leo hii wanatazama kwa ji. Tuambie bwana kuhusiana na hii academy.
Nashukuru Mungu kwanza kwa kuwepo hapa. Pia nashukuru Mungu nimekuona muda mrefu ndugu yangu. Ya, naweza sema kwamba hii tournament ilianza kitu miezi 2-3 iliyopita, lakini mara ya mwisho imekamilika. Na in between tumeweza kupata wachezaji zaidi ya 120 ambao watajiunga kwa ile Baraza Foundation. Na tunashukuru Mungu kwamba pia tunaweza shukuru kwamba mdhamini Ferdinand Baraza, Mungu azidi kumpa nguvu, kwa sababu jambo ambalo kwa kweli amelifanya katika kaunti ya Kakamega, sidhani kama kuna kaunti yote nchini Kenya ishaifanyika kama hivyo.
Wananiambia muda, kwa hivyo mmesajili wachezaji 126 kufikia sasa. Unaangalia nini unaposajili?
Haswa tunaangalia kipaji ambacho vijana wako nazo, na pia tunaangalia katika umri wao ambao haswa tumewekelea maanani chini ya miaka 20, kwa sababu tunataka ile continuity, na pia au tunajua tutakaa nao kwa muda mrefu, na pia watakuwa ready kulearn zile vitu tunataka kuwafundisha.
Je, tutatoa vijana hapo katika timu kubwa FC Gor baadaye?
Nakwambia pale kuna vipaji, what we call raw talent kwa kizungu. Pale nakwambia wale vijana tumechagua, nyi wenyewe nadhani Aprili mtaviona. Nashukuru.
Tutakuja huku ndio tuje tufanye makala maalum kuhusiana nao hizo talent.
Kabisa, unakaribisha kabisa. Nataka uzione kweli, ujue kweli ile shughuli ilipigwa, kwa sababu tulikuwa na wale makocha walikuwa pale, kulikuwa na kina Fred Ambani, kulikuwa na Patrick Mgata, kulikuwa na Kenya One Mwanji, kulikuwa na Eric Muranda, kulikuwa na Bernard Mwalala, kulikuwa na Ramadhan Balala, kulikuwa na Otema Silvanus. So ukiangalia lile jopo lilikuwa la wale watu wamecheza soka nchini Kenya na wanafahamu haswa nini wanataka.
Haya, asante sana. Huyo kama ni mchezaji ni kama Alan Shearer zamani, enzi zake alikuwa mshambuliaji Tata Boniface Ambani, na tunajua makali yake. Na kwa sasa Hassan Juma, mimi nasema sina muda wala tadi, naregesha kwako studio, sina la ziada, nikitumai shabiki wangu utakuwa na weekend ya kukata na shoka Man U na upande wa Liverpool kitaeleweka siku ya Jumapili. Kwako Hassan Juma, prediction
Manchester ni mlima, tunaenda kunyorosha Liverpool moja uha 1-0.
1-0.
Komboa ufe.
1-0 Manchester.
Hassan, umesikia mimi nasema Liverpool sare ama Liverpool kushinda kwako.
Ahmed Bahaj. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada, maanake nikiongeza nitaharibu. Yote yamesemwa. Hivyo basi sasa tu nikuliwaza macho siku ya Jumapili kati ya Liverpool nyumbani Anfield na Manchester United, nani atashamiri? Asante sana kwa jumbe zenu. Eman James Amo, asante sana. Namuona kwa umbali tu mama yao.